Watu walipolikimbilia neno la Mungu walipata uzima. Neno la Mungu ni strong tower. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha kila mmoja wenu katika kipindi chetu cha Shine na Pastor Absalom, kipindi ambacho ni muhimu sana kwa kila mtu ambaye amedhamiria kwenda mbinguni. Siku ya leo nimekuja na somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema kwa nini Roho Mtakatifu ni muhimu kwa Mkristo. Kama ambavyo nimekuwa nikidokeza mara kwa mara katika utumishi ambao nimekuwa nao, kitu kimoja kikubwa ambacho nimekuwa nikikutana nacho ni maswali. Watu wengi wanauliza, ni lazima kuwa na Roho Mtakatifu? Je, unaweza ukawa na Mkristo bila Roho Mtakatifu? Je, unaweza ukaishi maisha ya ushindi bila Roho Mtakatifu? Nataka nikwambie jambo hili. Roho Mtakatifu ni muhimu kuliko kitu kingine chochote hapa duniani. Na hakuna mtu anayeweza kuishi maisha ya ushindi na kuingia mbinguni pasipo Roho Mtakatifu, na maandiko nitakupa. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza. Maandiko yanatuambia katika Yohana 16 na mstari wa 13, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza. Unaona, Roho atatuongoza, lakini atatuongoza ili atutie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Sasa unaona, Roho Mtakatifu kwenye huo mstari niliosoma atakuwa ana mambo mawili ya kufanya. Jambo la kwanza, atatuongoza. Huwezi ukatembea kama nilivyosema na ukaishi maisha ya Ukristo usipoongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, anatuambia atatupasha. Tunapokwenda, Mungu ni mpango wake, tujue kesho yetu ikoje. Ni mpango wa Mungu ujue future yako ikoje. Ukisoma katika kitabu cha Amosi, maandiko yanasema kwamba hakuna jambo ambalo Mungu atalifanya asipowafunulia watoto wake. Ni mpango wa Mungu. Kesho yako uijue, ni mpango wa Mungu. Na hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Atakuongoza, lakini pia atakupasha habari ya mambo yanayokuja. Kwa mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu, anajua mambo yanayokuja mbeleni. Anaweza asizungumze, lakini anajua, kwa sababu moja ya kazi za Roho Mtakatifu ni kutupasha habari za mambo yanayokuja. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa anayezungumza maneno haya sio mtu wa kawaida. Haya maneno hazungumzi Paulo wala hazungumzi Petro. Haya maneno anazungumza Yesu, ambaye Biblia inasema ndiye kichwa cha kanisa, lakini pia ndiye jiwe kuu la pembeni. Biblia inamwita huyu ni Emmanuel, maana yake ni Mungu katikati yetu. Anatuambia huyu Roho Mtakatifu atatuongoza na atatupasha habari ya mambo yanayokuja. Kwa hiyo hii ni habari ya hakika, ni habari ya kweli. Jambo la pili ambalo Roho Mtakatifu atakufanyia, Roho Mtakatifu Ana kazi ya kutufundisha. Kumbuka nimezungumza kazi ya kwanza atatuongoza, lakini kazi ya pili ya Roho Mtakatifu atatufundisha. Yohana 14 na mstari wa 26 inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sasa ukienda kwa Luka 12 mstari wa 12 inasema hivi, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Sasa unaona jukumu la pili la Roho Mtakatifu ni kutufundisha, ni kutuelekeza. Hilo ni jukumu la Roho Mtakatifu. Ukitaka kutembea katika eneo ambalo utaipendezesha mbingu na utapendezesha wanadamu, lazima ujue Roho Mtakatifu ana jukumu katika maisha yako, na jukumu hilo ni kukufundisha. Ndio jukumu la pili la Roho Mtakatifu. Unapotembea na Roho Mtakatifu, unatembea maisha ya ushindi, kwa sababu unajua kila dakika, kila saa litakapokuja jambo lolote, Roho Mtakatifu atakuwa pale kukufundisha unachopaswa kusema. Lakini ukiangalia katika mwili wa Kristo, angalia sehemu mbalimbali duniani, watu wamemweka Roho Mtakatifu pembeni. Wanaweza wakasikiliza wachungaji, mitume, manabii, walimu na wainjilisti, lakini wasiwe tayari kufundishwa na Roho Mtakatifu. Na kama mchungaji au mwinjilisti au mwalimu asipomfundisha huyu muumini, huyu Mkristo kufundishwa au kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, basi Biblia inasema ukiongozwa na mchungaji ambaye ni kipofu, wewe na mchungaji wote mtaangukia kwenye shimo, kwa sababu wote ni vipofu. Ni lazima mchungaji akubali kufundishwa na Roho Mtakatifu, na ni lazima mchungaji awafundishe waumini juu ya kumsikiliza Roho Mtakatifu na kuishi maisha ya ushindi. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Faida ya tatu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini Mkristo ni lazima awe na Roho Mtakatifu? Faida ya tatu, Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Ukisoma Warumi 8 mstari wa 26, Biblia inasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sasa unaona jambo la tatu ambalo Roho Mtakatifu analifanya kwenye maisha ya muumini ni kumsaidia kuomba. Hili ni jambo muhimu. Biblia inasema Roho Mtakatifu hutuombea kiasi cha kuugua kusikoweza kutamkwa. Lakini ili Roho Mtakatifu akuombee, ni lazima huyu Roho Mtakatifu awe ana nafasi katika maisha yako. Hii ni lazima. Roho Mtakatifu hawezi akakuombea unless umempa nafasi ndani ya maisha yako. Na ndio maana Mtume Paulo kila alipokuwa anakwenda alikuwa anasema, sio mimi ninayeishi, lakini Yesu anaishi ndani yangu. Mahali pengine anasema, tangu sasa mtu asinitabishe kwa sababu nimezichukua chapa za Roho Mtakatifu. Alikuwa anajua chapa za Yesu, alikuwa anajua ili aishi maisha ya ushindi ni lazima awe na Roho Mtakatifu anayemwombea Kiasi cha kuugua kusikoweza kutamkika. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana nasema kwamba unapoanza maisha ya kutembea na Yesu, jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa uhakikishe unalifanya ni kumpa Roho Mtakatifu nafasi ndani ya maisha yako. Nimeona watu wengi wanahama kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine, wanahama kutoka kwa nabii mmoja kwenda kwa nabii mwingine, kutoka kwa mtume mmoja kwenda kwa mtume mwingine. Sina objection na hilo jambo, lakini kitu ambacho nasema, unapokuwa na Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia kuomba, utajikuta unang'ang'ana zaidi na kumtafuta Roho Mtakatifu kuliko kutafuta kitu kingine chochote. Tunahitaji wapendwa wote, tunahitaji Wakristo, tunahitaji watu wote wanaojiunga na Ukristo. Kitu cha kwanza ambacho wanatakiwa wakipate ni Roho Mtakatifu. Kuna wakati Paulo alikuwa anapita sehemu moja kule Corinth, akakutana na watu ambao wameokoka, lakini akawauliza swali hili: mlimpokea Roho Mtakatifu pale mlipoamini? Wakasema la, hata kusikia kuna Roho Mtakatifu. Biblia inasema Paulo akawawekea mikono, wakapokea Roho Mtakatifu. Sasa kwa nini Paulo alikuwa concerning sana na Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu alijua hawa hawataweza kwenda mbali wasipokuwa na Roho Mtakatifu. Unapompa Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yako, Roho Mtakatifu atakuombea, lakini pia Roho Mtakatifu atakufundisha, lakini pia Roho Mtakatifu atakuongoza. Lakini hiyo lazima umpe nafasi katika maisha yako. Wakristo wengi wanashindwa kuishi maisha ya ushindi, hawaoni furaha kutembea na Yesu, lakini sio kwamba hawampendi Yesu, ni kwamba hawajapata mafundisho sahihi ya kuwasaidia kumjua huyu Roho Mtakatifu. Ni maombi yangu na ni dua yangu kila mmoja awe na kiu na shauku ya kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yake. Biblia imesema Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yetu, hayuko kwa ajili ya mtu mwingine, yuko kwa ajili ya kila mmoja kumwongoza, kumfundisha na kumsaidia kuomba. Ndio lengo la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni maombi na dua yangu ya kwamba kiu ya kumtafuta Roho Mtakatifu ijengeke katika maisha yako. Napenda kukusihi, endelea kufuatilia mafundisho yetu kwenye YouTube na kwenye Facebook ili tuweze kukujenga zaidi juu ya kutembea maisha ya ushindi kwa njia ya kuwa na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Ni mimi Pastor Absalom Nasua.